Na bila shaka karibu sana katika Bunge la Maisha. Tuko naye ndani ya studio aliyekuwa ajenti mkuu katika muungano wa Azimio la Umoja katika uchaguzi wa 2022, anaitwa Saitabao Ole Kanchory. He has a book out, by the way. Sijui mbona hajabeba kopi leo, lakini oh, ameniletea kopi. Hiyo ni yangu ama ni yako?
Ni yako.
Ni yangu, eh? Asante. I love reading books, by the way.
Wonderful.
Karibu sana Saitabao Ole Kanchory ndani ya studio zetu za Radio Maisha asubuhi ya leo.
Saitabao.
Saitabao Ole Kanchory, what a name.
Asante ndugu Zuli.
Karibu sana, karibu sana. Uko mzima?
Asante, asante. Mzima wa heri, sina kabisa kabisa.
Mambo yanaendelea vizuri kabisa. So Mei tarehe 2 tunarudi barabarani tena.
Nasikia hivyo.
Unasikia hivyo?
Nasikia hivyo. Na ni vizuri.
Ala, na wewe ndio ulikuwa ajenti mkuu.
Ni vizuri manake kama tuko na sababu ya kurudi barabarani, na ni vizuri turudi barabarani, manake ni vizuri tujieleze na tusikike, watu wasinyamazie kuumia.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. So kuna natija ya kusema kwamba tarehe 2 mwezi Mei tunarudi barabarani.
Basi kama kunalo sababu lazima watu wawe barabarani, na kama kuna sababu lazima waziseme. Manake huwezi nyamazia tu ile unakaa ukiumia, kama ni hali ya maisha, kama ni ukweli fulani ambao haujasemwa, kama ni uchaguzi ambao mambo ya uchaguzi ambayo hayajatatuliwa kikamilifu, basi ni vyema watu wajieleze.
Okay. Naam. Mbona unazungumza ni kana kwamba hauko na wao?
Sio eti kwamba siko na wao, lakini uamuzi ule kama umefanywa bado sijahusishwa, lakini niko nyuma ya uamuzi wowote ule ambao baba mwenyewe ametoa.
Okay. Okay.
Yeah.
So wewe ndio ulikuwa ajenti mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja katika uchaguzi wa 2022. Ilikuwaje kwanza? How was it?
Uchaguzi ule nafikiri Kenya nzima watu wanajua vile ilienda. Nimeandika kwa kitabu mambo ya uchaguzi.
Okay.
Kulingana na mimi uchaguzi haukuenda vile ulivyofaa kuenda, na nimeyaeleza kwa urefu na kwa upana. Kiswahili changu sijui kama ni kile ni kizuri kwa urefu na upana, lakini yote tisa ni kwa, ya kumi ni kwamba kunayo mambo ambayo hayakuenda kulingana na hayakuenda vizuri, na ni lazima tufike mahali ambaye kama nchi tutatatua kwa kikamilifu mambo ya uchaguzi, ili hata Wakenya wakienda kupiga kura wanajua kura yao iko na ile yani meaning ama maana.
Inaeleweka kwa urefu na upana. Iko sawa, inaeleweka. Okay. Okay. Aha.
Maanake kwa sasa naweza sema bila kuogopa ya kwamba Wakenya hawana ile confidence ama ile yani hawana confidence na uchaguzi nchini.
Okay.
Na hata sasa nafikiri uchaguzi ukifanywa tena kama ni 2027 ama hata kesho au leo, watu wachache sana wataenda kupiga kura.
All right. Mbona unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa mambo ambayo yako kwa naweza sema public domain, watu wanajua ya kwamba uchaguzi Kenya imekuwa ikikumbwa na udanganyifu mkubwa.
Okay.
Imekuwa ikikumbwa pia na mambo ya ufisadi, imekumbwa na mabishano ambayo hayaishi.
All right.
Na mabishano hayo ni kwamba kunayo mambo ambayo hayajawahi kuangaliwa kwa undani na kutatuliwa, ili mtu ambaye anashinda ashinde kwa haki na yule ambaye anashindwa ashindwe na aridhike ya kwamba ameshindwa kwa haki.
Okay. Okay. Okay.
Yeah, lazima tufike hapo kama nchi, na kwa sasa hatujafika hapo.
Tutafika hapo kweli?
Tutafika tukiwa watu ambao tunasukuma ile haki, na ndio kwa sababu nasema kama ni maandamano basi tuandamane mpaka tufike. Manake maandamano ni haki ya kikatiba, na mimi kama wakili wa miaka 18 katika 18 years katika wakili, ninaamini lazima tuzingatie mambo ya kikatiba, na mambo ya kuandamana ni haki ya kikatiba na ni haki ya ubinadamu, yani ile human rights, fundamental human rights ambayo mtu anazaliwa nayo na hakuna mtu anaweza kukupokonya, awe serikali, awe rais, awe hata ni nani ama Hague, hawezi kukupokonya haki yako ya kuandamana.
Okay. 18 years. Wow. All right. Okay. Okay.
Yeah.
Lakini ndugu Zuli, hata kama nikisema hivyo lazima nifuatilie kusema tukiandamana basi tuandamane tukiwa na mwelekeo.
All right. Okay.
Ile kitu mimi ambaye sipendi kama Saitabao, sipendi kukosa mwelekeo.
Okay.
Mwelekeo ni kitu ya maana sana.
Okay.
Na saa zingine nimekuwa nikiona pengine mwelekeo ni kama unakosa.
All right. Saitabao, unahisi haya maandamano yako na mwelekeo ama hayana mwelekeo?
Bado nitafuatilia
Haujafuatilia bado?
kwa nasema yani yale ambayo yameitwa sasa ya tarehe 2, Yale ambayo yamekuwa yakifanyika, basi naweza sema ni kama ulikosa mwelekeo, manake ni kwa nini tuliandamana alafu tena tukasimama bila sababu mwafaka.
All right. Okay.
Kwangu sababu ya kusimamisha maandamano haikuwepo na hatukuhusishwa kikamilifu kama waandamanaji, manake hata waandamanaji wanafaa kuhusishwa.
Okay. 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 Wewe pia ulikuwa unaandamana, Saitabao?
Lazima mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuandamana, nilianza kuandamana Bomas peke yangu.
Okay. Ehe.
Nilikuwa mwandamanaji 001.
Ehe.
Na Ledama akakuwa mwandamanaji 002.
002, ehe.
Sasa kuandamana ni haki na naamini sana na kuandamana ukiwa na ile sababu. Lakini ni huwezi andamana bila sababu na huwezi andamana bila mwelekeo.
Okay.
Na ukiandamana basi lazima pia uamuzi ule ujue kikamilifu ya kwamba uamuzi ule umeenda namna hii, unaandamana kwa sababu hizi. Ukiambiwa usitishe maandamano unajua ni kwa nini unasitisha.
Okay.
Ukiambiwa uendelee basi baada ya kusitisha unajua ni kwa nini unaendelea.
Unajua kwa nini unaendelea? Okay.
Yeah, inafaa tufike mahali fulani kama nchi tusichukulie watu juujuu, manake watu hawa ni kila mtu ni mtu, na hakuna mtu ambaye anashinda, hakuna jitu na mtu, wote ni watu.
All right. Okay. Aha. Haya.
Na isiwe kwamba tunachukulia watu ni kama tunaweza waweka kama on, kama switch ile, tunaweza waweka on na off na tena on tena.
Na off.
Hapana.
Okay.
Lazima tuheshimu pia kila mtu.
Saitabao, ulikuwa chief agent wa Azimio la Umoja katika uchaguzi wa 2022. Uchaguzi uliendaje kwa assessment yako?
Umeuliza swali hilo mara ya tatu sasa.
Ehe, nataka kujua manake umenihepa.
Zuli, nataka sikukwepa, nataka nijibu kwa mara ya tatu.
Ehe. Manake wewe ulikuwa chief agent, lakini kuna vitu ambavyo manake ndo tufike hapa kuna maanisha kwamba kuna mahali ambapo kidogo mambo hayakwenda sawa.
Yeah. Ndio. Kabisa.
Ndio maana wakaamua kwamba Azimio la Umoja watafika hapa. Nina sababu kwa nini nataka unijibu hilo swali.
Kabisa. Yeah, nimeshaeleza ya kwamba uchaguzi wa mwaka uliopita haukuwa uchaguzi wa huru na wa haki.
All right.
Na uchaguzi si uchaguzi tu. Yaani tunasema sio bora uchaguzi, tunataka uchaguzi bora.
Uchaguzi bora. Okay.
Na uchaguzi ule haukuwa bora, ulikuwa ni bora uchaguzi.
Okay. All right.
Yeah.
Aha.
Na kama yangekuwa ni uchaguzi bora, kila mtu angejua.
Aha. Aha.
Unajua, kuna mambo ambayo sio lazima yasemwe. Na ndio kwa sababu hata nasema mara nyingine nasema singeandika kitabu kama tungekuwa tumeshindwa ile kura kwa haki.
Okay.
Maanake unaandika nini? Kura ilipigwa ikaisha. Lakini kama kuna mambo ambayo yalifanyika ambayo pengine hayakuridhisha, yanakuwa na ile story ya kusema.
Okay. Okay.
Na ndio kwa sababu basi kitabu kinaandikika, maanake kuna ile story ya kueleza ni kwa nini ilienda vile ilienda.
All right.
Yeah.
Okay. Na nilikuwa na sababu kwa nini na insist na hilo swali,
Naelewa. Na ninaona kuna mahali unaelekea.
Saitabao, manake wanasema kwamba mlikuwa na machinery yote, government was on your side. I mean, haukwenda huru na haki vipi wakati ambapo serikali ilikuwa katika mifuko hivyo ndo inasemekana?
Sasa ile inaitwa narrative, ndugu Zuli.
Okay.
Na ile narrative basi ilitumika sana na ikawa basi sisi kama Azimio hatukujua kuidebunk kama kupuuza.
Okay.
Maanake ile narrative ni narrative kwanza ya uongo. Maanake hatukuwa na serikali.
Okay. No, Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, Handshake Brothers.
Hatukuwa na serikali. Niseme Rais Uhuru Kenyatta, Rais Uhuru Kenyatta sio serikali.
Okay.
Ni rais tu, na alikuwa rais na ni is an individual, yani ni mtu tu binafsi.
All right. Aha.
Lakini yeye kama mtu binafsi ali support Raila Odinga kwa hali na mali, naweza sema.
Okay.
Lakini hakuwa na ile serikali ambayo watu wanaita deep state.
Okay.
Nimeeleza kwa kitabu ya kwamba yeye alikuwa na ile shallow state.
Deep state ilikuwa na huyu rais ambaye tuko naye sasa, ambaye ni William Ruto. Yeye ndo alikuwa na ile deep state, lakini alitumia narrative.
Ala? Ala? Kiaje Saitabao?
Na Zuli, wajua
Aha. Eh.
yani kuna vile watu wanaweza ongea kitu hata kama ni uongo ikae ni ukweli.
Aha. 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 Okay.
Manake kuna ile vile uongo kwanza ikisemekana sana, yeah, wanasema when you repeat a lie too many times inakuwa ni kama ni ukweli.
Mhm.
Na pia ukitaka kusema ile uongo ambayo watu wataamini, sema uongo kubwa, useme ndogo, eh?
Yeah, true. Mhm.
Usiseme uongo ndogo. Uongo ndogo watu wataelewa ni uongo.
Aha.
Lakini ukisema uongo kubwa, watu wanaona ha, ile ni ukweli.
Aha. All right.
Na watu ambao wanajua kucheza na public perceptions huwa wanajua njia ya kusema uongo.
Mhm. Mm.
Hawasemi tu, wanasema alafu wanarudia, na wanashinda wakirudia, wanarudia mpaka inaonekana ni kama hii ni ukweli.
Mhm. Mhm.
Na wanasema kwa njia ile ya confidence, eh?
Oh, okay.
Ile yani ni kama huwezi shuku.
Aha.
Na nikijibu kwamba kwa mambo ya serikali pia niseme tunafaa kufika mahali kama nchi isiwe ikuwe kwamba haijalishi kama uko na state ama hauna state.
Mhm. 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 Mhm.
Inafaa kuwa raia wanajua ni wao wanachagua mtu, sio deep state, sio shallow state, sio nini.
Okay. Mhm.
Ni kwamba kura yako ndio inachagua ule mtu ambaye atakuwa kiongozi wako.
Kiongozi wako. Mhm.
Kwa sasa naweza sema bila kuogopa, kura ya wananchi ni kama haina maana.
Okay. Hivyo ndo unaweza kusema.
Lakini tutaendelea kung'ang'ana, manake Kenya hii ni yetu.
Aha.
Na mimi nimesema kwa kitabu ya kwamba nitajitolea muhanga kuhakikisha ya kwamba tunatengeneza nchi ambayo watu wanaheshimu haki za wengine na haki za mpiga kura lazima ziheshimiwe.
Aha. Aha. Mhm. Okay.
Manake ndio haki kwanza ya maana zaidi.
Mhm.
Manake unapatia wale watu ambao unachagua ile right ama freedom ya kudetermine maisha yako na kuamua mwelekeo wako kwa miaka zingine 5, na pengine hata kulingana na yale mambo watafanya, wanaamua mambo ambayo yataamua maisha yako kwa miaka 50 ambayo inakuja.
Mhm. Okay. Okay. Okay.
Kwa hivyo ni vizuri sana na ni lazima tuhakikishe ya kwamba wale wanachaguliwa wanachaguliwa kwa kura na sio kwa njia zingine za mkato.
Mhm. Okay. Nafikiri nimepata extract za hii kitabu yako, Saitabao, na kuna baadhi ya sehemu katika kitabu inasema kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wana mislead Raila Odinga, akiwemo Junet Mohamed, to be specific.
Kabisa.
Okay. Tueleze hiyo story. Tunataka kusikia.
Yeah, so, wajua kwa ile kazi ambayo tulikuweko ilikuwa ni kazi ambayo tulifanya na team.
Mhm. Mhm.
Na kwa kila team, hata hapa Radio Maisha uko na timu yako, na kuna wale watu saa zingine maybe producer ama mwingine ambaye anahusika, akiwa akifanya kazi, akizembea kwa kazi yake, pengine utaonekana pia kama hata wewe umezembea.
Mhm. Mhm. Kabisa. Mhm. Mhm. Yes.
Na pia kuna wale advisors. Sasa kwa ile kikao ambayo tulikuwa kama Azimio, kulikuwa na wale ambao walikuwa wako na ushawishi kwa kumuelekeza baba na kuelekeza yani ile Azimio kama party ama kama muungano.
Mhm. Mhm. Okay.
Na nimeeleza ya kwamba kwa yale yote ambayo wengine wetu tuliona, na sio mimi tu, ni wengi tu wale ambao viongozi wa Azimio tuliona mambo mengi tu sana ambayo tulikuwa tunaona yataenda mrama, ikiwepo hata IEBC walikuwa wameshaanza kuonyesha dalili ya kwamba hawataendesha uchaguzi huo kwa njia inayofaa.
Okay. Mhm. Okay. Mhm.
Na tukaanza kukua na ile kidogo tunataka haya mambo yatatuliwe kabla uchaguzi.
Mhm.
Na pia kwa yale mambo ya command center ambayo ni ile operation ya kusimamia kura zetu kama Azimio, tulikuwa tumeweka mipango kabambe ya kuhakikisha ya kwamba tutapeleka ile operesheni kwa njia inayofaa.
Mhm. Mhm. Okay. Mhm. Mhm.
Na hao ambao nimewataja akiwemo aliyekuwa Waziri Joe Mucheru, akiwemo Profesa Makau Mutua, akiwemo Junet ambaye umemtaja, wakawa basi wakaja wakatukoroga sana.
Mhm. Okay. Mhm. Mhm.
Wakatukoroga sana.
Okay.
Na
Joe Mucheru.
kwanza Joe Mucheru huyo unaweka na capital letters.
Okay.
Huyo sio small letters, huyo ni capital letters.
Okay.
Na sana sana sana.
Alikuja akawakoroga katika, aliwakoroga kivipi?
Alitukoroga kuhakikisha ya kwamba ile command center imeanguka.
Okay.
Ya kwamba mambo, hata mambo rahisi sana, ikiwemo kuandika wale watu ambao wanafanya ile kazi kwa command center, na kazi zingine ni rahisi, hata kazi ile ya kutype tu ile majina ya wale maagent na kupeleka barua zifikie wale maagent, kazi ambayo nafikiri sio kazi hata ngumu. Lakini watu hao ambao kwanza Joe Mucheru alihakikisha, nikijaribu mimi ni chief agent, lakini anahakikisha kwamba mimi siwezi lete mtu yeyote pale.
Okay.
Yeye ndo anaamua ule mtu atakuja, ule mtu atabaki, ule mtu anaenda.
Na mlikuwa mmekubali kama Azimio la Umoja.
Na sasa hawa ambao nimewataja wengine kama Junet na Makau Mutua walikuwa sasa ndio wao ndio kusema.
Okay.
Sasa wakisema Joe Mucheru basi ni hivyo ni hivyo. Na sasa ikawa walikuwa na hiyo ushawishi.
Okay.
Tukijaribu kulalamika, na nimeeleza wakati fulani nimeenda kwa Makau Mutua nikamweleza hii maneno ya watu hawa wanaletwa na Joe Mucheru, naona ni kama hawapeleki kazi vizuri.
Okay.
Na nikamweleza kura iko mwezi mmoja hivi tunafika karibu na kura, na hawa watu ni kama wanazembea sana, ama wakati huo sikuwa nimeona ni kama ni watu wa ile sabotage.
Okay.
Lakini sasa nimekuja, unajua ukikuja sabotage, hiyo ilikuwa ni sabotage.
Umetumia neno zito, sabotage. Okay.
Yeah, sababu yao ya kusabotage siwezi sema, ama siwezi jua, manake sijui roho zao, lakini ni sabotage.
Okay.
Manake nikikueleza Zuli, barua ambazo niliziandika mimi zifikie ma agent, na nikaziandika kama karibu mwezi kabla kura, zikawa zile barua zimekaliwa mpaka siku ya kura bado barua zile hazijapeanwa.
Okay. Wow.
Sasa unakuta hao ma agent ambao barua hawana barua hawezi kuwa ma agent. Malipo ambayo pesa ilikuweko, si eti pesa haikuweko, lakini malipo hayawafikii pia, yanashikiliwa tu ili isiwafikie. Hiyo unaweza ita nini?
Okay.
Na pesa iko, si eti haiko. Pesa iko, lakini pesa ile inahakikisha haitawafikia.
Za kufikia agents.
Ma agent tuliwalipa hata baada ya kura, wale wengine bado walikuwa wanalipwa.
Oh, mliwalipa by the way.
Ma agent walilipwa.
Okay.
Ma agent walilipwa, ama naweza sema wengi wao walilipwa.
Aha.
Lakini kwa sababu ya ile confusion na mambo mengi pia, list zenyewe zilikuwa zinabadilishwa kila wakati, na hiyo disorganization ambayo nimeeleza pia.
Aha. Aha. Okay. Aha.
Na unajua sababu yangu ya kuandika kitabu, ndugu Zuli, ni kama tu vile baba anasema fungua sava. Hii ni njia yangu pia ya kufungua sava yetu kama Azimio.
Okay. Okay.
Maanake huwezi pia unakuwa unaitisha wengine wafungue sava na yako unaficha. Lazima uanze na mfano.
Okay.
Sasa mimi nimesema ni lazima tukue na ile desturi kama nchi ya kuongea ukweli.
Okay. Aha.
Na kama ukweli hata kama ukweli ni mbaya ama pengine uko na ule aibu kidogo, na manake ukweli mara nyingi iko hivyo, ni lazima tu isemwe.
Aha. Kabisa.
Ukweli, unajua ukweli unauma,
Sana, sana tu.
lakini kwa bahati nzuri hauui. Unajua hata ukiwa mgonjwa, iwe uko na ugonjwa gani, huwezi tibiwa bila kusema ama kuambiwa ukweli.
Aha. Aha. Aya.
Unaambiwa ile ugonjwa uko nao ndio huu, na ndio hiyo tu wakati ndio utapata dawa.
Lazima useme ugonjwa wako ndo utibiwe. Okay. Okay.
Na sasa wakati, kitabu hiki ni njia ya kutoa ile usaa kwa ile kidonda.
Aha. Aha. Kwa nini usingekaa na baba tu ukamwambia bana, mimi nafikiri hapa kidogo ulichemsha?
Sasa hiyo nimeshafanya mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi sana.
Ushafanya mara nyingi lakini hasikilizi.
Sio eti asikizi, lakini mambo haya sio ya baba tu.
Aha. Okay.
Unajua Kenya sio ya baba, Kenya ni yetu sisi wote.
Aha. No, kwa sababu ulikuwa katika muungano wa Azimio.
Baba ako na share moja kama wewe Zuli.
Aha.
Kila mtu Kenya ako na share moja.
Kabisa, kabisa. Kura ni moja tu.
Kura ni moja na share ya Kenya ni moja.
Aha.
Ruto ako na share moja Kenya, kama wewe Zuli, kama mimi, kama Gachagua ambaye anajifanya ako ni shareholder mkubwa ama kuliko wengine.
Aha. Aha. Shareholder mkubwa wa hii limited company.
Kila mtu Kenya ako na share moja.
Okay.
Kwa hivyo mimi siwezi kuwa naogopa Raila kuliko vile ninapenda Kenya.
Aha. Okay.
Lazima nipende Kenya zaidi.
Aha.
Ama nisiwe mimi ukiangalia, ukifuatilia mambo yangu sana, pengine hautapata watu wengi ambao wanamheshimu na kumwenzi Raila kuniliko. Na ile kumpenda na kumheshimu na kumwenzi.
Okay.
Ni ngumu sana upate mtu, utakosa watu wengi ambao wanamuenzi kunishinda.
Okay.
Mimi unakumbuka nilijitoa mhanga kujaribu ile niwezavyo kuhakikisha Raila amekuwa rais na kupinga yale mambo niliona ambayo hayakuwa yanafaa.
Yeah. Okay.
Na ndo haya wao walikuja wakaendelea na maandamano baadaye, baada mimi kuachwa pale peke yangu, ambaye Ledama alinisaidia pale Bomas, tukijaribu kulalamika, ambayo pia ilikuwa ni haki yetu, ni kama tu haya maandamano.
Bomas. Aha. Okay. Aha. Okay.
Kwa hivyo na wale watu wengine saa zingine wanasema oh Kanchory, oh Kanchory, lakini Wao wengine wao hata wangeulizwa wasimame dakika moja pale Bomas.
Aha.
Walikuwa pale Bomas na wakakimbia sana.
Hawangesimama.
Walitoroka.
Okay.
Walitoroka. Na kwa hivyo sio eti ya kwamba ninataka baba aonekane kwa njia ambaye haifai, lakini ni ile hali ya kuweka nchi mbele, hali ya kuweka ukweli mbele.
Okay.
Manake hiyo tu ndo itatupeleka mbele kama nchi.
All right.
Na unajua kama viongozi lazima pia tuongoze kwa mfano. Na mimi sichukulii nafasi yangu hivi hivi, nachukulia nafasi yangu kwa uzito sana.
Okay. Kwa uzito sana.
Kwa uzito sana.
Okay.
Manake tuko na miaka nyingi tu mbele yetu ya kuendesha nchi hii, na ile direction tutaipeleka ni sisi wenyewe tutaamua.
Okay. Tutaamua tutapeleka Kenya hii katika direction gani. Saitabao, nataka nikurudishe nyuma kidogo. Umesema kwamba kulikuwa na sabotage na tunajua kwamba Joe Mucheru alikuwa waziri katika serikali ya Rais Uhuru Kenyatta.
Ndio.
Actually one of the trusted ministers katika serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Wewe unasema alipokuja pale ni kana kwamba kulikuwa na sabotage.
Kabisa.
Unajaribu kusema kwamba relationship ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kulikuwa na some kind of sabotage. Hivyo ndo najaribu kusema.
Yaani sio kwa ile uhusiano ya Raila na Uhuru. Nimeeleza ya kwamba kwa maoni yangu Uhuru mwenyewe alijitolea
Okay.
ya kwamba alikuwa anataka baba awe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
Okay.
Alijitolea na naweza sema kwa hali na mali. Lakini kunao watu ambao walikuwa wandani wake Uhuru Kenyatta.
Kina nani?
Hao nimewataja. Nimetaja Joe Mucheru na wengine kama wengine nimewataja pia kama Matiang'i kwa mfano.
Joe Mucheru. Kina nani? Okay.
Matiang'i nilisema Matiang'i hakuhusika na siwezi sema alihusika, maanake hakuna mtu yeyote nimetaja bila kusema alihusika kivipi.
Okay.
Maanake mimi pia kabisa, na ninataka ule ambaye anaona kama nimekosea haje hata aende kotini, tutakutana kule.
Na kuna evidence ya hii? Okay. Okay. Aha. Uta provide evidence ya kila kitu.
Tutakutana kule. Kwanza nita provide nyingi kuliko yale nimeweka kwa kitabu, na pengine wataaibika zaidi.
Wow. Okay.
Manake siwezi kusema hata hii nimeguzia tu, kuna yale ambayo siwezi. Unajua saa zingine hata kwa vita unaenda na conventional warfare, hata ukiwa na nuclear. Na mimi niko na nuclear, lakini nimetumia conventional.
Okay. Okay.
Hiyo sasa hiyo inatosha. Lakini
Kanchory, mbona tusingetumia hii basi kwenye kesi ambayo ilikuwa inaendelea mahakamani? I mean, si kama evidence iko, then produce the evidence. Kesi ilikuwa hapo.
sasa hayo mambo yote ndo nimeyasema. Na ndo kwa sababu nimesema hii ilikuwa ni kama tragic comedy. Manake mambo haya yote hata kwa kesi tungeyalete pale mbeleni, hata kabla kesi tungeweza kuzuia mambo mengi kama haya kabla hata kesi.
Okay.
Hatungefika kwa kesi.
Okay.
Hatungefika hata kwa mahali ambapo tulifika, ndio sasa baba amekuja ameshindwa kwa njia ambayo haikuridhisha. Hatungefika pale.
Okay.
Kama mambo ambayo tulikuwa wengine wetu tumeyaona, tumeyasema, tumelalamika, tumefanya mengi kujaribu kuyazuia yangefanywa.
Okay.
Yeah.
Okay. So katika upande wa kuproduce evidence, labda usingesaidia basi Azimio la Umoja katika ile kesi yao kusema kwamba since there is evidence ndo hii hapa. Okay, unasema kwamba hatungefika hapo, lakini sasa kwa sababu tulifika hapo, kwa nini usingewapatia hii evidence yote?
Evidence ya kuonyesha ya kwamba sisi tulikuwa na yani kwa ile timu ya Azimio kulikuwa na sabotage na nini, haingetusaidia kotini.
Oh.
Haingetusaidia kotini.
Okay.
Na evidence ingine ambayo imeletwa na ule whistleblower na nani, unajua ilikuja baada ya kesi.
Okay.
Lakini cha msingi sana na kujibu hiyo swali ni kwamba ile Supreme Court ama koti ile ya upeo, ni kwa nini hatukuweza kuleta ile ushahidi ya kwamba kura hii ndio tulipata na kura hii ndio IEBC inasema tulipata na haya haziandamani? Ni kwa sababu ya hiyo sabotage ambayo nimeeleza.
Okay.
Yeah, unajua kama hauna command center, kama hauna command center hauna lolote kwa kura ya urais.
Okay.
Yeah, inakuwa ni kama huko kwa giza.
Aha.
Yeah.
Okay. Mlikuwa confident na IEBC?
Kuna hao wale ambao walikuwa wanasema hawana wasiwasi na IEBC, lakini nafikiri ni kama walikuwa ni kama vipofu. Hata nafikiri nisitumie jina hilo, lakini kwa ukweli ni kwamba ilikuwa clear, ilikuwa obvious ya kwamba kulikuwa na matatizo IEBC.
Okay.
Na nimetaja haya matatizo, na hata media, ukiangalia hata vyombo vya habari, tukielekea uchaguzi uliopita walikuwa na wasiwasi mingi sana wakisema ala, kwani IEBC inaendeleaje? Kunayo haya mambo yote, hata wakaulizwa maswali ambayo Chebukati na ule CEO Marjan hawakuweza kujibu. Nafikiri Kenya nzima inakumbuka media yenyewe ikiwauliza maswali ya kwamba watu hao ni kama mwaandika, ni kama wako na maswali fulani inaulizwa, hata dunia nzima ni kama kuna Smartmatics hawa ni kama wako na rekodi mbaya.
Okay.
Wanaulizwa hawa watu wa kuchapisha makaratasi haya ni kama kunayo tashwishi hapa na pale. Lakini ikawa basi ni kama wale watu nimewataja kwa kitabu walikuwa ni kama wengine of course ni makusudi, lakini kunao wale ni kama walikuwa wamepumbazwa, ikawa basi hawaoni. Nimesema kunayo small subtopic nimeita scales of arrogance.
Scales of arrogance.
Scales of arrogance.
Wow.
Unakumbuka ule Paulo akienda Damascus akapata ile mwangaza ikampiga macho, akapata yale scales ikamfunga macho, ikabidi akaombewe ndio macho yafunguke.
Okay.
Nafikiri aliombewa na sikumbuki vizuri jina, lakini alienda akaombewa kule Damascus ndio macho yakafunguka.
All right.
Sasa hawa wenzetu wengine ni macho yalifunguka na ile kiburi iliwaingia kidogo ikawafunga macho.
All right. Kitabu kinaitwaje by the way?
Kitabu hiki kinaitwa Why Baba is Not the Fifth. Ni kwa nini baba hajakuwa rais wa tano.
Amesoma hiyo kitabu by the way?
Nilimtumia kitabu hiki na naamini amekisoma, manake kitabu kile ni rahisi kusoma. Wajua watu wa Kenya, lakini baba ni msomaji pia. Baba ni msomaji.
Baba ni msomaji,
Baba ni msomaji na pia ni msomi. Mimi namjua kama msomi, anapenda kusoma.
Okay. So amesoma kitabu.
Nina hakika amekisoma hiki.
Okay.
Na ninataka kuwauliza Wakenya wakisome kabla wasija wakaongoja kuelezwa. Manake nimesema kwa hiki kitabu nimekiweka short and sweet. Nimekiweka short and sweet like an old lady's dance. Kwa hivyo ukikisoma hiki itakuacha na hamu fulani.
Okay.
Na pia ile information utapata ni information ambayo huwezi kuambiwa. Ni vizuri ujisomee mwenyewe.
Why Baba is not the fifth.
Why Baba is not the Fifth.
Tunapata wapi kitabu?
Kitabu hiki kinapatikana bookshops nyingi tu. Utapata kule pale Nuria City Center, utapata Yaya Center, Bookstop, utapata Village Market, inaitwa Half Price Bookshop, utaipata Bookmania, utaipata Kibanga Books, utaipata kwingi tu.
Okay.
Na mtandaoni ukiangalia utapata pia Amazon kwa wale ambao wako nje, utaipata Amazon, utaipata kama ebook na pia paperback. Utaipata kutoka kwa online platforms kama 50 duniani.
Wow.
Imeenda global.
That's amazing.
Na niseme zuri, kitabu hiki ninaona kiko na kinaelekea kuvunja rekodi kama kitabu ambacho kimesomwa sana zaidi Kenya.
Okay.
Na ninaona no, mimi ninaona vile zinaenda.
According to whose research? Okay.
Na kawaida unajua ni vizuri kwa sababu hiyo desturi ya kusoma kama nchi hatukuwa nayo.
Iwe nasi.
Na sasa nafikiri ni kama imeanza, watu wamepata hamu ya kusoma sana na pia kuandika.
Okay. Okay.
Ukiangalia vijana wachanga tu wanaandika sana siku hizi, na ni vizuri, ni vizuri, ni kitu ambacho kinafaa kukuwa encouraged.
Okay.
Manake information is power, na pia my people perish for lack of knowledge.
Okay. Yes. Ulichukua miaka mingapi kuandika kitabu?
Miezi 3.
Miezi 3. Editor wangu Mike Nyegoka yuko ndani ya studio hapa, anasema tafadhali nipatie nafasi.
No, I wanted just to ask one question, lakini kama naijibu, umeuza copies ngapi so far?
Okay.
Lakini zaidi ni kwamba tumeona umetia saini kwa vitabu kadhaa ambao umewapatia viongozi wakuu. So out of the senior leaders katika Azimio, ni kina nani hasa uko na hakika ambao wamekisoma hichi kitabu? Wale ambao una hakika hiki, Martha Karua na wengine.
Asante, asante. Nafikiri nijibu kwa swali la kwanza, kopi ngapi? Sija hesabu kwa sasa ya kwamba ni ngapi. Najua kitabu hiki bado kinanunuliwa sana na kinanunuliwa kila mahali duniani. Hata ukienda kule kwa Amazon record yao, watu wananunua sana hata nchi za nje. Na hata Rwanda nimeona watu wananunua, Uganda nimeona watu wananunua, Tanzania, South Africa nimeona watu wako na interest sana na kitabu hiki.
Kwa hivyo kinaenda, lakini ni kitabu ambacho hakijamaliza hata wiki 2 tangu nikitoe.
Exactly.
Kwa hivyo bado ni kitabu mpya, inaendelea kusomwa. Swali la pili, ni kina nani wameisoma? Nimeshasema nina hakika baba amekisoma. Nina hakika pia mama Martha Karua amekisoma. Manake yeye hata alitoka mbeleni na akasema ile maneno iko kwa kitabu, pengine hautapenda kila kitu, lakini ile vipengele hapa na pale pengine hautakubaliana nayo.
Okay.
Lakini alijibu akionyesha ni kwamba ameisoma. Nafikiri pia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nilimtumia kopi. Sijasikia kama ameisoma ama bado ataisoma. Nafikiri uliona kwa mitandao ya kwamba rafiki yangu na dada yangu Winnie Odinga aliisoma. Alikuwa nafikiri mtu kama wa kwanza kwanza kabisa kuisoma. Ninajua pia watu kule Ikulu wengi wengi tu sana wameisoma. Nina hakika hata rais mwenyewe ameisoma.
Okay.
Nina hakika.
Junet Mohamed?
Sijui kama Junet ameisoma, lakini ni vigumu kutosoma ya mambo ambayo umetajwa sana.
Hassan Joho?
Sijui kama pia ameisoma, lakini nadhani.
Kuna wale ambao wamewatilia saini mwenyewe kwamba kopi yangu nimetia saini ndio hii, chukua. Wale ambao wamewakabidhi mwenyewe ukijua ni kina nani hao, ama ni wale ambao
Nimesema baba mwenyewe nimemkabidhi, Martha nimemkabidhi, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nimemkabidhi ambaye nimesign. Yeah, au ninajua wameipata.
Alikwambiaje baba kuhusu kitabu?
Hatujaongea kinagada ndani ya mambo ya kitabu, lakini kabla hata nikiandika ama wakati nilikuwa nakiandika nilimguzia tu kwamba baba, unajua ulisikia kwamba naandika kitabu?
Okay.
Akasema nimesikia, nimesikia. Lakini akacheka. Unajua baba ni mtu mcheshi na ni mtu open minded.
Okay. Okay.
Na hata nafikiri hata sasa akisoma hii kitabu mali mingi pengine atakuwa itakuwa inamsisimua kiasi.
Okay.
Lakini pengine kuna mambo hapa pale ambayo anaweza kosa kufurahia, lakini ukweli ni hiyo, ni hali ya ukweli, unakata kama msumeno.
Okay. Kitabu ni pesa ngapi by the way?
Kitabu hiki kinauzwa 2200, lakini kuna bookshops ambazo wameweka discount, kuna wale ambao wameongeza kidogo, lakini retail price ni hiyo 2200. Kuna wamepunguza kidogo, kuna wameongeza kidogo kulingana na mipangilio yao.
Alright, asante sana Saitabao Ole Kanchory ambaye alikuwa ajenti mkuu wa Azimio la Umoja katika uchaguzi wa 2022. Naona tumekula muda sana hapo, acha tumpatie nafasi Mike Nyagoka. Asante sana Saitabao kwa kuweza kuwa nasi, na asante pia kwa kuniletea kopi.
Asante ndugu Zoli. Shukrani. Karibu. Nitakusainia pia.
Asante sana.
Karibu.